Pamba inawezekana msimu wa kuanza vizuri, anakwenda kukutana dhidi ya Yanga ambao wao focus msimu uwe unaendelea, msimu uwe umekamilika, lengo kubwa ni kushinda mechi zao na ubingwa. Inawezekana pia Pamba akapata wakati mgumu leo.
Ya, Pamba yupo kwenye wakati mgumu. Sisemi kwamba Yanga hato haso kumfunga Pamba, hapana, lakini mwenye possibility ama mwenye asilimia kubwa ni Young Africans kwa mujibu wa takwimu michezo ambayo imekutana, Yanga anaonekana kuwa favorite anapokutana na Pamba Jiji. Nakumbuka msimu uliopita Pamba ilikuwa bora sana kwenye uwanja wa CCM Kirumba dhidi ya Yanga ile unbeaten pale. Kwa hiyo na ukiangalia michezo mingi ambayo nimeitolea mfano, Yanga amekuwa akipata matokeo. Tena kuna mechi ambayo Pamba alipasuka chuma tano nafikiri kama sio chuma nne. Kwa hiyo hivyo naona kwenye data Yanga ni bora sana hata kwa msimu huu. Ukizungumzia timu ambayo ina idadi kubwa ya mabao, ninazungumzia Young Africans. Ukizungumzia timu ya pili ambayo imefunga magoli mengi kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, tutamzungumzia Yanga na ambaye pia nafikiri alishinda goli kwa goli nne kwa mechi alishinda sijui goli tano sijui goli nne, ukiachana na Geita ambaye alishinda goli sita. Kwa hiyo Yanga ni timu ambayo ukiangalia yale maeneo matatu ya timu ambayo inapaswa kuwa bora, Yanga ni kama yako vizuri kuanzia kwa golikipa, japo ana clean sheet moja Djigui Diarra, lakini ufanisi wake, kazi yake akiwa langoni, sio golikipa ambaye unaweza ukasema naenda kumfunga kirahisi. Kuna kazi kubwa unapaswa kuifanya. Eneo la ulinzi Yanga ni kama wamekuwa wa moto sana, hususan mafullback wa pembeni. Shadrack Boka, moja ya mafullback ambao wana takwimu bora sana ligi kuu ya Tanzania mpaka raundi hii, unamtaja Shadrack Boka. Yao Kouassi, kazi ambayo anaifanya. Mwangalie Bakari Nondo Mwamnyeto, mwangalie pia Ibrahim Bacca the anavyopacha pale kama ma center back, wameonyesha ile combination nzuri sana. Pattern ile kuifungua inahitaji kazi kubwa ya kufanya. Eneo la kiungo Duke Abuya, utamkuta Mara Mudathiri, utamkuta Maxi Mpia Nzengeli pembeni, Zakwani Kangwanda mbele unaweza kumkuta Peter Shalulile. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Yanga kila maeneo ni kama wana ufanisi mkubwa wa wachezaji ambao wasipokufunga kwa ubora walionao basi watakufunga kwa mipango ya mwalimu. Wakikushindwa kukufunga kwa mipango ya mwalimu ama game plan ya mwalimu, basi watakufunga kwa ubora wa mchezaji mmoja mmoja, tofauti na Pamba Jiji ambao ukiwaangalia nao hawajaanza msimu vizuri. Angalia mechi zao hizi tatu ambazo wamezicheza, nafikiri sikumbuki kama wana matokeo ya alama tatu Pamba Jiji ukiwatazama kwa haraka haraka kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, hawana matokeo ya alama tatu zaidi ya kupata sare moja na kupasuka kwenye michezo miwili. Kwa hiyo obviously kwangu mimi nikitizama hilo na raundi hizi tatu ambazo timu zote mbili zimecheza, Yanga bado ni favorite wa kuweza kufanya vizuri kwenye mchezo wa leo na kuchagiza. Yanga na kikosi ambacho kina wachezaji watatu wawili kwenye kila eneo. Kwa hiyo tegemea asipocheza Zakwani, akiingia labda Edmund John naye anapaswa aonyeshe kile alichonacho. Akiingia labda Juma Issa Abushiri anapaswa aonyeshe kile alichonacho. Usipomuona Zakwani akiingia mwingine, usipomuona Kangwanda akiingia mchezaji mwingine, unapaswa yani unakuwa yani kila mchezaji anayeingia anapaswa kumuonyesha mwalimu Manqoba Ngiti kwamba nina kila sababu ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza. Nimeona taarifa pia za Selemani Mwalimu kama akipata nafasi ya kucheza, naye si mchezaji ambaye pengine atachukua muda sana kwangu mimi kuweza kuadapt mazingira ya Yanga, sababu hata kwenye hizi mechi za hizi kwenye mazoezi anayoyafanya anaonekana ni nyota ambaye anasumbua sana kwenye mazoezi. Kwa hiyo siamini kama anaweza kutumia muda mrefu wa kuweza kuadapt. Kwa hiyo unaona kila eneo lina wachezaji anayetoka na anayeingia, ubora upishani sana. Kwa hiyo Pamba pasa kuwa makini sana kuanzia eneo la katikati, kuwachunga sana wakina Duke Abuya, Mudathiri ambaye amekuwa ni mzuri kwenye eneo la mbele kwenda mbele zaidi. Max pia takwimu zinambeba, kufunga magoli mawili na assist kadhaa. Kangwanda kwenye ubora, Peter Shalulile naye si nyota wa kupuuziwa. Kwa hiyo Pamba Yaani kiufupi sana Pamba anapaswa kuwa makini na wachezaji wote wa Young Africans ikiwemo na golikipa Djigui Diarra, kwa sababu naye wakati mwingine mashambulizi ya Yanga yanaanzia kwa Djigui Diarra. Kwa hiyo kazi ngumu naona hapo nayo Pamba ya kuzuia na kuwanyima Yanga nafasi ya kuweza kufanya kile ambacho anakitaka kukifanya kwenye mchezo wa leo.
Siku ya leo itakuwa imekamilika kwa namna hiyo, na kila ambacho tulikuwa nacho kwa hapa nyumbani nafikiri tumekomea hapo kwa sasa. Walau tugusie kimataifa kila ambacho kipo huko. Michezo mbalimbali pia itaendelea siku ya leo. Spain La Liga itaendelea mchezo miwili baina ya Racing Santander dhidi ya Elche, lakini pia Deportivo Alaves wao watacheza dhidi ya Villarreal. Ni michezo miwili ambayo itapigwa siku ya leo, lakini baada ya kushuhudia mchezo wa Super Cup pale Ujerumani kuashiria ufunguzi, hatimaye leo ligi hiyo itaanza kutimua vumbi baina ya Bayern Munich dhidi ya VfB Stuttgart majira ya saa 3:30 usiku. Lakini pia Italia Serie A, AC Milan watashuka dimbani dhidi ya Venezia na French Ligue 1 kutakuwepo na mchezo mmoja pia baina ya Lille dhidi ya PSG. Mchezo ya leo ambayo itapigwa siku ya leo. Kwa hiyo wikendi ipo namna hiyo, lakini kesho England Premier League itaendelea pia michezo kadhaa. Mchezo wa kwanza utakuwa saa 8:30 baina ya Liverpool dhidi ya Nottingham Forest. Bournemouth watawalika Everton saa 11, lakini saa 11 hiyo hiyo Coventry City wao watakipiga dhidi ya Hull City. Lakini Tottenham Hotspur majira ya saa 1:30 utacheza dhidi ya Newcastle siku ya kesho. Kwa hiyo ratiba imekaa namna hiyo, lakini pale Spain Levante dhidi ya Real Betis, Real Sociedad dhidi ya Espanyol na Sevilla dhidi ya Atletico Madrid. Wakati Bundesliga itapigwa kweli kweli kesho, Wolfsburg dhidi ya Leverkusen, Cologne wao watacheza dhidi ya Hoffenheim, wakati Mainz dhidi ya Paderborn na RB Leipzig dhidi ya Borussia Mönchengladbach na Union Berlin dhidi ya Frankfurt, Borussia Dortmund dhidi ya Hamburg SV, mchezo ambao itapigwa kesho. Italia Serie A, Fiorentina dhidi ya Fluminense, Monza dhidi ya Udinese, Sassuolo dhidi ya Torino na Juventus dhidi ya Parma. Wakati Ufaransa, Strasbourg dhidi ya Lens, Auxerre dhidi ya Angers, Brest dhidi ya Toulouse, Lorient dhidi ya Troyes na Olympique Lyon dhidi ya Le Havre, mchezo ambao itapigwa kesho. Tumalizie na taarifa za usajili ambazo zinaendelea. Chelsea wamemalizana na mlinda mlango wa Aston Villa na timu ya taifa Argentina kwa maana ya Emiliano Martinez.
Emiliano Martinez.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotions wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi, kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.